Na majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, ambako unasikiza ni Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga. Tuko tarehe 1 za mwezi wa 8 2026 na kipindi ni Baraka 16. Katika yale ambayo tutayazungumza, tutajikita sana kwa mazingira ambayo iko naendelea sasa hivi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi milima ya nyanja ya juu pamoja na ile ya nyanja ya kati ya Uvira pamoja na Fizi na Mwenga, Kimete, Kibanju, Rurambo, kote huko hapa Resama. Juzi jana mmekuwa mkisikiza taarifa mbalimbali, jumbe mbalimbali, watu wanaambia kuna hiki na hiki na hiki, lakini ukweli wa haya mambo yote uko wapi? Ukweli wa vita ambayo iko inafanyika iko wapi? Tulizungumza na Kamanda Dawa ya Panya na aliweza kutoa ujumbe mzito, kwa hiyo tutakwenda kusikiliza kile ambacho amezungumza, lakini kabla ya kufika huko nitakuwa niko na machache pia ambayo nitapenda nikazie hapa ili tuweze kwenda sambamba. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata matangazo kila wakati. Na vile vile matangazo haya unafuatilia kupitia Mutula FM kutoka Shabunda, na usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine tu ya yale ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na karibuni sana ndugu zangu, bila kupepesa macho, bila kuzungumza yasiyokuwa na umuhimu, tuanze kwa hali jinsi iko inaendelea kwa sasa hivi. Tunajua mazingira yenye tuko tunapitia ni magumu mno, na kama ni magumu mno, vile vile tunaelewa hali yenye maadui wako wanajaribu kuendeleza propaganda zisizokuwa za msingi. Sasa ikiwa watu watashindwa kujua propaganda za adui jinsi ziko zinazidi kuenezwa, utajikuta kila siku watu wako wanalalamika, kila siku watu wanalia, kila siku watu wanazidi kuongea mambo yasiyokuwa na tija kwa yale yenye yako yanaendelea kwenye milima ya nyanja ya juu pamoja na milima ya nyanja ya kati. Kiukweli nilizungumza jana nikawaambia ya kwamba vita yenye ilifanyika Kimete pamoja na Kabanju ilikuwa ni vita ambayo M23 walianza kwa kushambulia kwa madrone na baadaye wakaingia yale maeneo. Kufika jana, sawa, kufika jana ilikuwa ni Ijumaa nafikiri tarehe 31. Kenye kilitokea ni kwamba majeshi yetu wazalendo waliweza kurudia katika yale maeneo na kwenda kufanya kile ambacho adui hakukuwa anatarajia kwamba kingeweza kutokea. Ushaelewa? Kwa hiyo mtu anapoingia sehemu anaingia na anajitangaza kwamba ameingia. Okay, of course ameingia. Kisha baada ya nini kinafuata? Kinachofuata ni wengine pia wanajipanga. Niliwaambia kwamba jeshi letu lilijiondoa kutokana na madrone kisi yako yanapigwa kiholela. Baada ya jeshi kujiondoa, wao wakaingia, walivyoingia na sisi pia tukarudi tena na kuanzisha moto. So ni mataktiki za kivita zilizo zinatumika ili kuweza kupunguza makali ya adui. Unajua wakati adui iko narusha drone, iko napiga mabombe ya drones na nyinyi mnaendelea kuresist pale, ina maana ataendelea kupiga. Lakini wakati anapiga yale mabomu, watu wakijiondoa, tayari atajua kwamba wamejiondoa, kwa hiyo atastopisha kupiga. Wa kwao sasa wataingia, wakishaingia tunaanza sasa macho kwa macho. Na unajua adui macho kwa macho anakuwa hawezi. Unaona? Macho kwa macho, mkono kwa mkono anakuwa hawezi. Anazoea kutumia mabomu za long distance kwa sababu hizo ndio yeye zinampatia nafasi ya kujitangaza kwamba ameshinda, lakini kiukweli kabisa Kimete, Kabanja mpaka sasa hivi tumeendelea kudhibiti hayo maeneo. Kwa upande wa Rurambo, Rurambo ni njia ambayo inatumiwa kupanda Mumwae Plateau na kushuka.
Kwenda Mikenge, kwenda Minembwe, kwenda Point Zero, unaweza kupitia Rurambo. Ni njia yenye iko rahisi sana. Kwa hiyo kama adui alifikia kutia miguu yake Rurambo, ni kutokana na yale ambayo yako yanaendelea milima ya nyanja ya juu, Mikenge, Point Zero na sehemu zingine. So kutafuta kwenda kuravitae, kutafuta pia kushusha baadhi ya wanajeshi wenye walipata majeraha, inabidi wapitie Rurambo. Na ndio kile kenye kilitokea Rurambo. Kwa hiyo tunapoanza kusikiliza vya huku na huku, unaambiwa adui ameingia Rurambo, Rurambo iko mikono ya adui, gisi Rurambo inakamatwa basi Uvira tuombe. Jamani. Jamani, jamani, jamani. Tusikie, tuwe wepesi kusikia, lakini tuwe wepesi kuanza kuongea yale ambayo tumesikia kwa kuyafanya kama jinsi yalivyo, ndio jinsi tumesikia hivyo hivyo. Uhalisia wa Rurambo, tulipigana Rurambo, na baada ya kupigana Rurambo tulifanikiwa pia kuwakunguta magaidi wa M23. Mpaka leo hii si niko naongea, Rurambo hakuna hata sura ya M23. Kuna mapigano pia yalifanyika maeneo ya Rugezi mpaka ukasikia wakatangaza kifo cha Jenerali Ngoma Nzito. Rugezi kwa juu ndo maeneo ya Kimete pamoja na Kabanja. Unaelewa? Mpaka wakatangaza kwamba Ngoma Nzito amepoteza maisha huko, kitu ambacho kilikuwa sicho cha ukweli. Msimamizi wa FABB namba 3 ndo alisimamia vikosi vya Kimete pamoja na Kabanja. Lakini unasikia kwenye mitandao ya kijamii M23 wanatangaza kwamba walimneutralize nani? Ngoma Nzito. Ajiulize sasa hapo ukweli uko wapi? Je, utaamini M23 ama utaamini kile ambacho sisi tunakwambia kutoka kwenye uwanja wa mapigano? Kwa hiyo ni lazima tuweze kuwa na upeo wa kuwa na tafakari vitu tunapovisikia na tunapoambiwa, tunachunguza mara mbili mbili. Kwa hiyo ndo hali yenye iko inaendelea, milima ya nyanja ya juu pamoja na ya nyanja ya chini. Kitu ambacho utaretenire ni hivi: Kimete, Kabanja, Rugezi, kuna magaidi wa M23 Rugezi, na nisema wako pia tutakuwa tunatungana. Rugezi pia iko mara mbili. Kuna Rugezi kuko M23, kuna Rugezi kuko FABB. Rurambo iko mu mikono ya wazalendo mpaka gisi tuko tunaongea hapa, hakuna M23 mwenye ameweka miguu yake ndani ya Rurambo baada ya wao kujaribu kuponyoka na hawakuweza kurudi tena kutokana na vipigo ambavyo walisindikizwa navyo. Kwa hiyo tunapokuwa tuko tunafanya hivi, haiko kwa ajili ya kukufere wewe ufurahi. No, no. Habari zangu ziko zinatoka kwa wakati sahihi. Haiko juu ya kukufanya wewe ufurahie. Ila ni juu ya kukupatia hali halisi yenye iko inaendelea kwenye uwanja wa mapigano. Na huo ndio ukweli ambao uko unaendelea kwenye uwanja wa mapigano. Panike ziko mingi. Panike ziko mingi kiasi kwamba watu wanashindwa sasa kuelewa wafanye nini. Pale watu ambao niko nazungumza nao, unakuta watu wanakata tamaa. Unaona? Watu wanakata tamaa kabisa. Bo, najua ni natire ya Kongole. Kongole tu anapenda kusikia lukumu lukumu lukumu, me difficulté kidogo, anashindwa kujua gisi atajicomporter, na unakuta mtu mwenye ulikuwa unategemea kwamba atakusoutenir tena ndio anakuwa kwanza kukukimbia. Ile ni problem sana. Me wenzetu wakati wanapata matatizo ndio wakati wanakuwa wako solid. Wanajua tumepata shida wapi, wanajifunza hii shida imetokana na nini na tufanye nini ili tuweze kutatua hili tatizo. Ndio jinsi wenzetu wanafanya tofauti na sisi. Kwa hiyo tumsikilize Kamanda Dawa ya Panya.
Ninawasalimu wa ndugu zangu wa Kongomani, ninasalimu kila mkongomani kwa jina lake. Nasalimu kila kamanda wa kizalendo, nasalimu na serikali yetu nzima. Si mwingine ni wenu mzalendo, commandant d'opération et chargé na renseignement wa mouvement ya APC inaongozwa na yeye kamanda General James Fekadui, ni komanda dawa ya panya ndiye anaongea mida kama na hii. Ninashukuru sana wandugu kwa confiance waendelea kunipatia usiku na mchana, kwa kweli na kwa mimi kujitosha kwa kupigania nchi kwa haki na kweli. Ile ni kitu mimi niko na shukuru sana ndugu zangu wa Kongomani kwa ile point moja yenyewe basha kutuconfier. Nakuya kwa siku ya leo wandugu, nilipenda kukuya kubapatia rapport ya kazi yenye tunaendelea kufanya mu plateau ya Uvira Kama kawaida na gisi mulisikiaka ya kwamba niko mu plateau na mwa hiyo plateau niko ndani, naendelea kufyeka adui, naendelea kufanya kazi kama kawaida. Wa ndugu zangu, nina matumaini kubwa kwa kuona tena gisi Mungu angana tupatia hii uzima na kweli na kazi iko bien. Na mimi nilibatumia image nikawaambia wandugu, niliwahi kubatumia image na kubonesha kwamba huu plateau ya huku kwetu Uvira tunakontrole sisi wazalendo watoto wenu kwa kweli, na gisi mlitutosha tufie inchi, na nilibarasire kwa ile kitu moja, na nikashukuru tena kwa confiance yenyewe mliendelea kutupatia na kutuconfier tena ile kusema tuko na matumaini ya kwamba batoto wetu wazalendo wenyewe wanajitosha na wanakubali kufa kwa ajili ya nchi, bana turassurer kwamba mo plateau iko miné na iko bien sécurisé na watoto wenu. Ndio tunashukuru sana kwa ile moyo. Nilitosha message ilikuwa le 29, nikawaambia wa ndugu zangu, ilikuwa le 29 juillet 2026, ilikuwa mida ya magharibi, tulikuwa mu patrouille de reconnaissance parce que tulikuwa déjà tuko informé kwamba adui kule Mikenga na Chapo wanatuambia sisi tufanye patrouille de reconnaissance mu plateau huku isionekanike adui kuna mahali anajificha, kwa sababu alipata moto, tujue wapi anaenda kusimamia. Basi ilikia kufika saa 5 ya busiku, tunaweza kusema kama ni 21 kama ni 22 je pense, ilikuwa ni ma 22 ma 22 23 ya busiku. Adui anatoka mu axe ya Mikenge iko anajielekeza kukuya na bablessés ba mingi kutoka mu axe ya Mikenge, kuna basusha anapenda bapitishe kotea Rurambo, Rurambo ashuke Kaziba. Sasa ikaka kumpata difficulté mu centre mule mu ndani ya muji ya Rurambo, atuko tuna déployer basoda mule kati, tulikuwa tuna déployer basoda en dehors na mwingine jua kuepuka na madrone ya kushambulia, juu kama nashambulia na FARDC ikufe pa yeye yenyewe, wala shi kama ni kujeuriwa, tulumie pasi benyewe pasipo kulumia ya population yetu. Ndio tunikala mu distance na raia yetu tunisécuriser bien. Ikabidi adui akapata kanjia kaingia, akajikuta naingia Mururambo. Kuingia Mururambo déjà communication, adui yeye anaingia anapita mkanjia gani Kenya mkuona, na sisi tuko watu, tuko wanadamu na sisi. Ikabidi adui tunakuwa obligé tufanye nini? Tupigane na adui pale aliprofiter mwa ile bushiku kuingia. Unaona vita ya bushiku, hautayo mwenzako na camper wapi, hautayo na camper wapi. Vita ya bushiku isha kuachana na ya mchana. Ya mchana tena même kama mnapigana hata mupori ya busiku itakuwa bien. Mais ya nani ya mubatu tunevitaka sana kuuawa kwa population. Ikabidi tufunge ceinture, tunasema hapa tunafunga, kuna mtu kutoka kila njia yote ifungiwe na tujikaze tuingie, bengine baingie ndani tusakane nabo mu tupopolano mumu tungali nani mwenye atashinda mwenzake. Baba wenyewe walikuwa wanatafuta ni njia yao kutoka, bapate tu njia kutelemuka Kaziba, baende kupeleka ile mamoro na manani na bablessés bao wenyewe. Ikabidi tuanze kupambana na adui mwa ile le 29, le 30 kakatika adui akingana résister wapi mu nani mu Rurambo. Ikabidi force kaendelea kukua déployée, basoda wakaturenforcer baibu bana na ba serpent noir, tukajirenforcer mule, tuseme tubadéloger parce que balishuka bamingi, bablessés balikuwa bamingi, hadi blessé mwenye mgulu la kachika alikamata silaha. Blessé akawa analeta kukipoyo alikamata naye silaha juu kuogopa kufa wa ba M23. Mais kulikamatiwa batu, kulikamatiwa basoda ba mateka ba M23 Rurambo, tulibakamata. Unaona? Ikabidi sasa adui tulimdéloger mule le 30 ya juzi, tunamdéloger mule munani mu Rurambo, anapata moya kusema atelemuka hata basi, banajiforcer banaforcer, na sisi tunapambana nabo muhali na mali. Bengine bakaanza tokea mu axe Kaziba pour que baende kurejoindre benzao basaidie. Bamo banaanza tingiza huku kotea Kaziba huku wanapanda na sie déjà huku na sie tunaanza kunani kuattaquer adui. Sasa Mungu alisaidia Sasa inaanza kuambia sasa hiyo, ndugu zangu wa Kongomani, msidanganyike na kitu chochote kile. Kimeta tu iko sous contrôle yetu, Rurambo iko sous contrôle yetu, eh? Kabanja iko sous contrôle yetu. Sasa wandugu zangu wa Kongomani, ndiyo adui anaweza ingia, mnaweza pata ma message kusema kwamba adui anaingia, mnaweza pata ma message ya ndeoro na ingine banakwambia adui anaingia. Sasa adui aliingia Rurambo, adui aliingia kwa kuingia, alikuwa anatoka Mikenge kwende kunaenda kwenda kushusha basoda wenye balilumia bamingi, balipigwa kule ma Mikenge, bako wana abako na panda sasa kutoka Kaziba wala banatoka munjia Kimeta beko wanakuya banatoka muwakse Mikenge beko wanashuka waingie mu Rurambo juu baangalika batanda kusauver wale ba blessés, juu kulikuwa ni ba officier, kulikuwa baadhi ya ba officier bako unayo officier bana mu bamusauver avec honneur pour que bamufikishe kwenye mahali husika. Ndio ile wa ndugu zangu wa Kongomani. Sasa na ingine nilikia kupata ma message yenyewe na circuler kuma media kusema kwamba General James alitoa siri yote na akasema kwamba M23 anaingia. Sisi tunaitika. Unaona hali ya vita, tunapasha kupana rapport ku ngazi za juu. Musanse ya ule mtu mwenye anaipokea ile message akuimaîtriser avec akili, kwa sababu bakomanda basha kuachana ba FARDC. Huenda sie tulienda kwa komanda wa mubaya anatufukuza, kwa mwingine aweze kutufukuza kwa sababu anajua kama atakuwa puni. Ndio kwenye kulikuwa comparaison pale. Kuko baadhi ya bakomanda bale biko na collaborer na sie bien, na kuko baadhi wengine biko na collaborer. Unaweza enda kwa ule wa mubaya anakufanyisha intimidation na kudharau na kusaboter, mais utaenda kwa mwingine anakukamata kama nécessaire, kwa sababu yeye yule komanda anaweza pigwa risasi muvita. Mie mzalendo niko hapa, tamkamata na mwoka kumgongo na mudéplacer na anapata na dawa. Kuko bali biko ile maturité ile, vraiment mshikwe panique. Sisi watoto wenu tusha kujitosha kufa, tunakubali kufa, tunakubali kufa. Mimi nakwambia adui baada ya kupata message ya yeye kamanda General James Feka, adui anakuwa paniqué, anaanza kuutiliser ile image, ile audio amweyani ya siku gani, amweyani ya date gani, amuyu ile message ilitumiwaka wakati gani, ni ya date gani, amuyu ile message ile General James yenye adui anaanza kupirater na kuanza kuutiliser musansa anapenda. Tunaomba sana wa ndugu zangu wa Kongomani, ku confiance yenu muendelea kunipatia kwa gisi mulisikia adui iko natembeza ile message ya kamanda General James, kwa confiance mnampatia, isionekane kwamba adui anataka kuchonganisha wazalendo wengine kwenu nyinyi population. Sisi tusha kujitosha na ile confiance mnanipatiaka, muendelee kunipatia kwa sababu siwezi kupanda kumedia kuongea mambo ya bongo. Najikazaka hata 100% nisaku balombo mnipatia hata 60% ya confiance. Tuko na FARDC ku Rurambo. Nilikuwa Kageregere, nilipanda kwenda saidia wenzetu Rurambo. Ndio maana ninawaomba confiance yenu ni ya maana. Nawaza basi mwe benyewe mshakatala tusianze kubatumia maimaji. Mnakatala. Tunaona ile maji nilituma juzi, sikupenda kuonesha hata Sodoma kwa sababu mwe benyewe mko anasema uko unaonyesha watu, uko unaonyesha kama mko wangapi, uko unaonyesha nini? Ile yote natufanya nini? Tuanze fanya kwa uficho. Naanza kuwapatia tu kidogo kuonyesha kwamba tuna circuler mkazi na kazi iko bien. Ile tu ndio tutakuwa tunafanya. Hata tena tunapanda kwa media ya kujitapa, ah ah. Tufanye kazi mekuongea kwa kiloko. Isikuwe mingi ipite. Hapana, tunakataa. Wa ndugu zangu wa Kongomani, ninawashukuru. Na sisi tuko imara, tuko ngangari. Uvira ne tombera jamais, haitaangukaka tena. Ile confiance munipatie no. Sa vile mlikuwa nanipatia confiance kuma ma position yote nilikuwa. Na Mungu akinijalia kama mimi nashuka tena huku kwa RN5, manake muyue hapa njia Kamanyola tutaenda kutikisa. Gisi mlikuwa mnasikia moto kwa nawaka Kiguru huko, mko nasikia moto mu RN5 kote ya Sange. Nikishuka mtasikia moto. Mtasikia moto pale Kamanyola. Na mimi nibanda tena, mimi nikipanda huku mtasikia tena moto taanza kulialia. Ndo moto tunaleta huku sasa. Hatukukia kuikala, tulikia ni kufanya kazi.
Yenye mnayua, yenye mnatutuma, mnatusaidia. Mchango wenu mko mnatusaidia ni ya maana. Ifo na sisi tuanze kuonesha nguvu yetu iko inakuwa wapi. Adui asibaprofite mwakili. Adui ni mjanja sana, anaweza kukuya kunichimba asikie nini itatoka kukinywa yangu, anipatie confiance, aniletee baba, pole na kazi, kamata hata $100, kamata $200, pole vraiment, na mimi niko na roho ya uzalendo, mimi nakupenda. Asikie bia ndani bila vitakuwa kululimi vile pour que aniprofite. Tunayua adui atautilize hata mtu mwenyewe sijui, anamupatia makuta, anaanza kunipatia kome, ninasema kweli huyu mtu ni mkongomani, kuna roho ya nchi. Ule mtu sasa anaanza kuniuliza mabari ya hali ya vita inaendelea, pour que akwa anasikia sauti yangu na lulimi yangu itatosha nini mkinywa, pour que ni profite. Nabambia mi kamanda dawa ya panya, niko shujaa na nitawakia kwa shujaa milele na milele. Hatutakubali madésordre. Na leo hii message niko naitosha leo, tuko le 1er août 2026. Mwenye iko naongea hapa ni commandant d'opération wa mouvement ya APC inaongozwa na kamanda James Fekadui, commandant chargé na renseignement, ndiye anaongea mida kama na hii. Wa ndugu zangu, muwe vigilant sana, msidanganyike na mambo ya adui. Adui iko na njia mingi na adui ni mjanja, iko na strategia mingi. Naweza kuongea kibaya, atautiliser le audio yangu, anaimonte, anaimixe, anaipartage partout, ina démoraliser bakongomani. Na ndio vile mnajikuta anakamata message ya General James, anaimonte, anaisukula bia ala, anaipartage partout, kisha batu banakuwa paniqué, batu banakuwa maanake agité, manake benye kamanda James anasema ni vya kweli. Ndiyo adui aliingia Rurambo na Mungu alisaidia, tulimudéloger. Ile kusema FARDC likimbia, hapana. Mungu anaendelea kutusaidia, tuko na wasiliana nabo kama kawaida. Bale bakukimbia balikuwa ni bazamani bagipare, leo baibu hakuna hata ibumbo mwenye kwa nakimbia. Na ndio maana bambia ile message amuyeyo ni ya siku gani? Ile message ya General James alitoshaka amuyeyo ni ya siku gani? Ya hata ya risque ni wakati ile bagepare balanza kukimbia kimbia tena huku mwema, wakati mlisikia bengine wanakimbilia Kalemie, na ndo unaweza jikuta ndo message ile ile moya moya inaonekana General James alitumaka juu na huko kwetu bagepare balishukaka, balikimbiaka na baibu bakabarejoindre, bakapanda bakia tukekala nabo huku na tuko nabo hapa. Ndio ile wa ndugu zangu, mweke roho simoya na Mungu awabariki na tumaini kwa mtu atasikia message yangu aipartage partout pour que isaidie wengine wenyewe wanatapenda kwa intoxiqué na adui asipate nafasi ya kutuganye kwa kazi yenye tuko endelea kufanya. Asante, Mungu awabariki sana.
Haya bwana, nafikiri tumemsikiza Kamanda Dawa ya Panya kwa yote ambayo ameyazungumza na yale ambayo pia nimekuwa nikikazia ndo hali yenye iko inaendelea maeneo ya milima mirefu na milima ya fupi pia ikiwemo sheni ya Mitumba. So kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na sisi. Saa 9 pia tutakuletea habari nyeti mno. Unajua kwamba Rwanda, niliongea juzi jana kwamba Rwanda iliomba yenyewe iliomba kwamba jamani, mnipatie muda nitoke mimi mwenyewe kimya kimya. Unaona? Na kutoka kwake kuna vipengele vitatu ambavyo vitatu vinne hivi yenye Rwanda itakwenda ina execute kimoja kimoja. Kwa hiyo tusubiri sasa tuone kama kweli jinsi imeomba yenyewe itaheshimu ama vipi. Kwa hiyo tukutanane majira ya saa 9 majira ya Afrika ya Kati, itakuwa ni 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Bye bye.